Soma ndoa na Mungu. Amen.
Amina.
Ndoa na Mungu. Nipo kwenye somo linasema ndoa na nani?
Na Mungu.
Biblia inasemaje katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza? Biblia inasemaje?
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Biblia inasema na kila mtu aitii mamlaka iliyowekwa na Mungu. Kumbe mamlaka hii tulionayo au hizi sheria na taratibu zilizowekwa zimewekwa na Mungu. Inasemaje?
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
Na hakuna mamlaka ambayo haijatoka kwa Mungu. Kumbe kila mamlaka tunayoishi sisi na kuifanyia kazi imetoka kwa Mungu.
na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Na hii iliyopo ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoka kwa Mungu.
Amina. Hivyo amwasie mwenye mamlaka
Yeyote atakaye muasi mwenye mamlaka,
hushindana na agizo la Mungu,
Aha, yeyote atakayeshindana na kiongozi au na mamlaka iliyowekwa anashindana na Mungu yeye pasipo kujua.
nao washindanao watajipatia hukumu.
Kumbe wale wanaoshindana na ile mamlaka basi watajipatia hukumu, kwa sababu mwanzilishi wa Tanzania sio mwanadamu, mwanzilishi wa ndoa sio mwanadamu, mwanzilishi wa serikali na sheria sio mwanadamu.
Amina. Amina.
Mwanzilishi wa kwanza wa sheria ni Mungu, kitabu cha Biblia.
Amina.
Hicho kitabu cha Biblia ndio unakuta sisi tunasema usiue.
Amina.
Kule kwenye vitabu vya mahakamani vinasema ukiua unashitakiwa miaka kifungo cha maisha.
Amina.
Nipo kwenye somo la ndoa ambalo linasema, nimesema kwamba anayestahili kuoa na kuolewa anatakiwa aanzie miaka 18.
Amina.
Biblia inasema mamlaka iliyowekwa imewekwa na nani?
Na Mungu.
Na wale wanaoitawala, wale marais na viongozi wanatawala, ni maana yake wao wapo chini ya utaratibu wa kimungu.
Amina.
Yeyote anayemwasi mwenye mamlaka au anashindana na mwenye mamlaka, basi anashindana na Mungu.
Amina.
Basi sikiliza nikwambie, mamlaka iliyowekwa inasema yule anayestahili kuoa wala yule anayestahili kuoa na kuolewa anatakiwa awe na miaka 18 kupanda juu.
Ndiyo.
Hiyo ndio sheria ya nchi. Maana yake ukioa chini ya hapo, wewe unabaka, wewe ni mbakaji, wewe ni unapita kinyume na sheria. Si unanielewa?
Amina.
Maana yake Biblia inasema mamlaka imeanzishwa na watu, na yoyote anayepingana na mamlaka huyo ni nani?
Na Mungu
Anahesabiwa kama nani?
amepingana na agizo la Mungu.
Anapingana na Mungu yeye pasipo kujua.
Ndiyo.
Sasa sisi kama kanisa tunatakiwa tujue kwamba yule anayetakiwa kuoa na kuolewa, kwa sababu mimi kama mchungaji ni kiongozi wa kanisa, ni kiongozi wa jamii. Tunatakiwa tuwasaidie jamii, tuisaidie kanisa kwamba wajue yoyote anayetaka kuoa au kuolewa anatakiwa awe na miaka kuanzia 18 kupanda juu.
Amen.
Na hilo ni agizo la Biblia. Ni agizo la Biblia katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza.
Amina. Ndiyo.
Unatakiwa kutii agizo la Mungu.
Amina.
Na maana yake hiyo mamlaka imewekwa na Mungu. Wewe unaweza ukamwona Mama Samia, unaweza ukamwona kiongozi nani, lakini wamewekwa na Mungu.
Amen.
Sheria waliotunga sheria wale waliwezeshwa na Mungu kuziweka zile sheria. Fuatilia sheria zote zilizowekwa, zote zinagusa Biblia. Usiibe, ukiiba unafanyaje?
Nafungwa.
Unakamatwa. Usibake, ukibaka unafanyaje?
Nakamatwa.
Miaka 30. Lakini huku Biblia inasema hautakiwi kufanya hayo mambo, yamekatazwa huku kwenye Biblia.
Ndiyo, ndiyo.
Kule serikali imebadilisha, yameweka tafsiri tofauti kidogo, lakini wakimaanisha na ile ya kwenye Biblia.
Ndiyo.
Lakini lengo ni kwamba hizo zile sheria za nchi zimechukuliwa ndani ya Biblia.
Amen.
Kama unanielewa piga makofi na vigelegele. Nikasema hivi, tunapozungumzia habari ya ndoa, watu wengi wapo kwenye ndoa lakini hawajui ndoa ni nini. Ndoa ni muunganiko wa kimwili wa watu wawili, jinsia mbili tofauti.
Lakini watu wazima, kwenye mabano unaweza kusema watu wazima, hiyo ndio ndoa. Unashangaa mtu yeye ni ana miaka 20 anaoa katoto kana miaka 15. Huo ni ubakaji. Wewe ni mbakaji, unabaka. Unabaka.
Amen.
Ana miaka hata awe na miaka 17 unabaka, upo kinyume na sheria. Hata awe na miaka 16, hata ukiona na vifuu vya nazi vimesogea, hata kama ni vikubwa, amefikisha miaka ya serikali. Tunachoangalia, tuangalie vifuu vya nazi, tunaangalia sheria imekamilishwa.
Amen.
Wewe unaangalia vifuu vya nazi ukiona vikubwa, huyu inalipa. Alafu huku namba 8, huyu. Alafu na saizi watu wamekuwa kama wanatumia vyakula vya broiler. Kabinti unashangaa kana miaka 16. Hilo limama kifua nani ya vifua na vifua vya nazi viko hivi. Bado ziko huko. Unasema hivi, we una miaka mingapi? Mimi na miaka 16. Anakataa kabisa. Unasema bwana atakuoa hivyo hivyo, mbona mwili wako mnene, unaonekana ni mtu mkubwa. Wewe ni mbakaji kama wabakaji wengine waliokamata watoto wakabaka.
Wacha.
Hata kama na miaka 17, sheria ya nchi inasema miaka 18, wewe unaoa miaka 17. Na huyo aliyefungisha ni batili. Unapofungisha ndoa inatakiwa ukague vitu kadha wa kadha. Unatakiwa ukague huyu mtu ana umri gani, usijiridhishe na yeye, unatakiwa uulize na wengine na wazazi na certificate zile za kuzaliwa. Hello.
Lo.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Kama unanielewa mshangilie Yesu makofi mengi.
Amen.
Haleluya. Hebu nisomee kitabu cha Mwanzo